Mwana jaji mkuu wa Tanzania ameacha jengo kubwa pale Dar es Salaam. Pamoja na kwamba analitumia, lakini hatuwezi kukosa nafasi ya chama chenu kuwa na ofisi zake mle ndani. Kwa hiyo nikamtaka waziri amsogelee jaji mkuu wa Tanzania, waongee na wajue au waweze kuona uwezekano wa kuwapatia nafasi ndani ya jengo lile. Sasa kwa upande wa Arusha, mkuu wa mkoa yuko hapa na amesikia ombi lenu, na mkuu wa mkoa anakuagiza tafuta kiwanja wakabidhi hawa. Kwa upande wa ufinyu wa bajeti, hali halisi mnaijua. Bajeti yetu kama ya serikali ni kubwa ukiisoma, lakini ukiigawa ni ndogo sana. Tumetanua matumizi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunagawana kile ambacho kipo, tutaendelea kuwaona, tutaendelea kupanga mafungu, na nimemwagiza waziri wenu, nampa agizo tena hapa kwamba ile bajeti ya bilioni 5, kwa sababu bajeti ya mwaka huu ilishapitishwa, bajeti ya mwakani ahakikishe anaiweka. Kwa hiyo kwa upande wa bajeti, lakini sasa upatikanaji wa fedha ni moja, matumizi ya fedha jingine. Mawakili naomba muwe waangalifu sana kwenye matumizi ya fedha. Na kwa bahati nzuri bajeti ya mwaka huu kuna bilioni 1 ambayo mtaanzia kufanya kazi. Lakini jingine ambalo nataka kusema hapa, kazi yangu kama mkuu wa nchi ni kulea vyama vyote. Na walea nyinyi wa serikali, lakini pia na walea wakina Mwabukusi, mawakili binafsi. Wakina Mwabukusi walikuja kuniona na changamoto zao nimeanza kusolve. Nimepeleka magari mawili waunge nguvu kwenye Mama Samia Legal Campaign, waende huko waunge nguvu. Na mambo mengine wameomba nitayatekeleza pole pole. Kwa hiyo kwa upande wenu pia yale mengine ambayo mmesema tutakwenda kuyaangalia uwezekano wake. Kwenye fursa za mafunzo tayari wenyewe mlishatoa solution. Kwa hiyo sasa ni kati yenu chama na wizara kwenda kwenye utekelezaji wa mafunzo hayo. Nadhani nimegusia yote. Changamoto zote nimeshazisema hapa. Maposho na mengine, basi kama mama watoto wakilia unaangalia uwezekano. Mawakili oye! Askari wa kalamu oye!